Majibu kwa ajili ya watu. Naibariki majira haya, nabariki tunapokwenda kushiriki. Kila anayeshiriki, nuru ikang'ae gizani. Chochote kile ambacho kilikuwa ni mateso kwenye mwili wake, Baba, hatutaweka mkono katika kila kiungo, lakini Mungu, tunatamka uwezo wako na mamlaka yako kupitia meza hii. Watumishi wako wanapokwenda kushiriki, ikafanyike afya kwenye miili yao, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini, tuseme amen. Mpaka watano.
Mpaka wa 5. Neno la Mungu nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Karibu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu 1:1 mpaka 5. Twende spidi kidogo.
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Yeah.
Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Karibu. Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Wakati unashiriki meza, ndani yako linaweza likawepo giza, lakini maandiko yanasema yule neno alikuwako kwa Mungu akafanyika mwili. Huyo neno ni Yesu Kristo. Ione nuru iking'aa gizani. Na kazi ya giza ni magonjwa yaliyoko ndani ya miili ya watu. Wakati unashiriki unaweza ukawa na kansa, hilo ni giza. Wakati unashiriki unaweza ukawa na HIV, hilo ni giza. Wakati unashiriki unaweza ukawa na magonjwa ya sukari, hilo ni giza. Wakati unashiriki unaweza ukawa na magonjwa ya kifua kikuu. Wakati unashiriki unaweza ukawa na vidonda vya tumbo, hilo linaitwa ni giza. Lakini maandiko yanasema giza, nuru yang'aa gizani, na hilo giza halikuiweza nuru. Kwa chochote kile kilichoko ndani yako ambacho kina tafsiri ya giza, lakini ni magonjwa kwenye mwili wako, wakati ile damu inashuka na wakati ule mkate unashuka, kila giza lililoko kwenye mwili wako lazima liyeyuke. Ndio maana waimbaji wakasema kansa inayeyuka, HIV inayeyuka, kila mlima unayeyuka. Naliona giza la vidonda vya tumbo, naliona giza la HIV, naliona giza la mwanamke asiyeshika mimba, naliona giza la magonjwa yasiyoambukiza. Lakini ile nuru acha ing'ae gizani mchana wa leo. Wakati mkate unashuka, Baba akakuponya maradhi yako, Baba akakuponya magonjwa yako, hakuweke huru mbali na mateso. Pandisha imani, tweka mpaka kilindini, ione nuru iking'aa gizani mchana wa leo. Wakati unakunywa, unapandisha kiwango cha imani, unamwambia Baba, ikiwa giza halikuiweza nuru, na unasema pasipo hilo neno hakuna kilichofanyika. Leo kwa neno jambo moja lifanyike kwenye afya yangu, linifinyange upya, kansa iondoke, HIV iondoke, kifua kikuu kiondoke, matumbo ya kina mama yasiyopona yaachie majira haya. Baba, tunakwenda kushiriki sasa. Maombi yangu ni kwamba ukaguse kila mwanamke, Maombi yangu ukaguse kila mwanaume wakati tunashiriki mkate huu, nauliza neema ya uponyaji kwenye matumbo yao, neema ya uponyaji kwenye miguu yao, neema ya uponyaji kila mahali pa mwili, mateso yakayeyuke katika jina la Yesu. Wakati tunakwenda kushiriki na wewe umepandisha imani, usifanye tukio hili kwa mzaha, pandisha imani. Maandiko yanasema kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11 na mstari wa 24, anasema naye akiisha kushukuru akaumega, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Uchukue mwili halafu uweka mdomoni. Wakati unatafakari tukio hilo, akafuatisha akasema, na vivi hivi baada ya kula akatoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ajili ya ukumbusho wangu. Unaweza ukakinywa kikombe katika jina la Yesu. Wakati unarudisha kikombe, uwepo huu rudi nao kwenye kiti chako, alafu tulie, uiname chini, umwambie Baba, nakushukuru kwa sababu kila giza iliyokuwa ndani yangu linaondoka. Wakati wa watu wa katikati mnasimama sasa, tunapishana hivyo tunakwenda.